Unapiga nao story au ndo pale ambapo wameshakuwa mastaa huwezi tena kupiga nao story?
Kusema kweli, kwa mfano ndugu yangu Baba Levo. Baba Levo kipindi yuko diwani hajakuwa hapa ambapo yupo sasa hivi Wasafi na vitu vingine kama hivyo. Ni mtu ambaye nilipambana sana wakati anagombea udiwani pale Kigoma na nini, na ni mtu ambaye alikuwa ananipa ushauri, ndugu yangu fanya hivi, fanya hivi. Kwa mfano kuna wakati nilitaka kufanya video, kabla ya kufanya video ya Mchawi Nani, nilikuwa na kazi kama kazi tofauti nilimtumia.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye namtumiaga kwa ushauri kipindi hiki, japo kwa sasa hivi simu zinakuaga hazipokelewi sometimes, SMS hujibiwi kwa wakati. Simlaumu kwa sababu ni mtu ambaye najua nafasi aliyokuwepo nayo kwa sasa, yuko busy na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna wakati inakata kibinadamu, si unajua?
Yuko busy sana. Yeah, kabisa. Bana, sasa hivi nafasi ulionayo ni nilijaribu kui calculate kwenye baadhi ya project zako, ni una nafasi moja kubwa sana, yani una uwezo wa kuimba muziki ambao tunaweza tukakuweka labda kwenye live band, unajua, tunaweza tukakuweka kwenye majukwaa ambayo watu wanapiga mziki and then mtu anaimba yani kweupe kweupe kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni moja kati ya nafasi ambazo zinakusaidia wewe kuendelea kubaki kwenye heshima yako ya kile unachokifanya, lakini pia kutoboa kunakuwa muda wowote ule. Tayari maybe umeshaanza kunyoosha mambo kwamba Mabena akirudi kwenye mstari it means ananyoosha yani mwanzo mwisho mpaka kilimani.
Oh, unajua mziki ni kitu ambacho ukiwa na talent kabisa, sio? Ukiwa na talent kabisa unatakiwa ujitafute. Ujitafute wewe ni nani, unaweza kufanya nini kwenye mziki, kwa sababu mziki una uwanja mpana, sio? Kwa hiyo unatakiwa kujitafuta kwamba una uwezo gani, na pia wasanii hatuwezi kuwa na uwezo sawa, unajua. Kuna mmoja atakuzidi kuimba, mwingine utamzidi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilijitafuta na najua uwezo wangu kwenye kuimba, naweza kuimba live na vitu vingine kama hivyo. Oh, sitakai kuzungumza sana uwezo wangu, natamani siku moja Watanzania wajue nini nachokifanya. Mabena ni nani na uwezo gani kwenye kuimba, japokuwa nafasi hazijapatikana bado, lakini ni mtu ambaye sijakata tamaa, bado naendelea kupambana. Hivyo bro.
Oh yeah. Sasa hivi hapa tunaweza tukamute beat labda tukamsikia Mabena.
Oh. Ya, tufanye hivyo akapela nini?
Just do it, brother.
Okay. Ooh, yeah. Oh. Hasara roho, pesa ni makaratasi, wanikabako lini utanipa nafasi? Hey, niuze nyumba kiwanja nikupatie pesa, Mwenyezi Mungu akipenda nije kutoa posa, uje nishi nawe, furaha kwangu iongeze, nicheze cheze nawe, mawazo nipoteze, oh yeah. Nikupe cheche za upendo wangu, oh mama mama, eh. Sheru wabela wambe jipo, I wanna be with you to a nice couple. Ndakujani wa mama ukamwone shambale, unifanye kama mwezi, hey, kwenye giza niwe nuru penzi.
Oh yeah. Nice brother. Inatosha sana mwanangu hiyo kututhibitishia kwamba huyu jamani noma sana. Naitwa Mabena kwenye Vibes za Kitaa Live. Mimi naitwa Mason Icon mpaka 10 kamili za jioni, na unafahamu kwamba kwenye saa ya pili tunajiachia na Plascon ambao wanatufanya sisi tuendelee kuenjoy pale ambapo linakuja swala la rangi kwenye nyumba zetu, tunakuwa obvious tunajiamini kwa 100% kwa sababu pia wametupa uhuru wa kuweza kuchagua kati ya rangi 5,000 ambazo wao wanazimanage. Kwa hivyo unao uhuru pia wa kuchagua rangi yoyote ambayo wewe una wish kutokea Plascon, ambapo unahitaji labda kujenga. Mabena, binafsi kama umeshajenga au bado hujajenga, tujue kwanza rangi ya nyumba ambayo wewe unaifeel ni ipi? Sio kaniambia ya pinki mwanangu,
Mzee wangu kwanza napenda rangi nyekundu. Napenda rangi nyekundu.
ambayo ina matukio kibao, uongo?
Matukio kibao, tunaona kama pole sana kwa watani zetu jana. Wengine nasikia watakuwa wapo Kongo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kiukweli mimi napenda sana rangi nyekundu, rangi nyeupe, ila rangi yangu ile ambayo ukiniuliza hata nikikurupuka, oh, rangi ya pinki mzee.
Yeah. We.
Ya,
Hadi nyumba unaweza ukai nani, ukainakshi pink.
Oh, kwa nyumba nafikiri rangi ambazo zinakuwaga zina mata sana ukiweka rangi, hapana, hapana, rangi sana sana rangi nyeupe, rangi nyeupe, hata nyekundu mzee, ukipata watu wa kuidesign fresh nini, ni rangi nzuri sana, ni rangi nzuri sana
Ukiweka rangi ya pinki. Lakini kuna watu wanasemaga au wanapigaga story kwamba bana rangi ya pinki ni ya kike bana.
rangi ya pinki.
Ni kama wanawake wanazizimia sana yani.
Ah, inategemea.
And mwanaume ukivaa rangi ya pink, yani maybe t-shirt au suruali, wanaona hii story.
Mi sioni kama ni kweli, kwa sababu kila mtu anakuwa na mapenzi yake, unajua.
Hiyo aliitupia moja. Kuna siku moja bana Jay-Z aliitupia ile. Watu walicomment kama comment 350, unajua zile.
Alikuwa kwenye nini Jay-Z?
Ilikuwa ni kwenye party, unajua, ya kuzaliwa mke wake Beyonce.